Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi al-mushahid wa ukhti al-mushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi chetu ambacho kipo hewani liannani uhibbu, na ndio maana ikawa ninampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wako sijaona macho yangu, na urembo wako Mtume Muhammad hutozaliwa tena. Khuliqta mubarraa min kulli aibin, umeumbwa umetakasika na aibu zote. Kaannaka qad khuliqta kama tasha, kama vile umeumbwa unavyotaka wewe. Wa innaka la'ala khuluqin adhim ya Rasulullah. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, kiumbe wa kipekee. Kipindi kilichopita kwa tuzungumzia Mtume Muhammad na utu, na kutokana na uzito wa kipindi hichi leo itakuwa ni mwendelezo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na utu. Walidhalika uhibbu, na ndio maana ikawa ninampenda Mtume Muhammad na utu, na kujali watu, kuonea huruma watu, kuwathamini watu, haijatokea kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuja kuzungumzia haki za watu wenye maradhi mbalimbali. Mtume Mwenyezi Mungu alikuja kuzungumzia watu ambao wana ulemavu mbalimbali waliokuwa nao. Mfano mzuri ni mtu ambaye ana maradhi kama vile ya ukoma, mwili wake umechafuka, inawezekana wadudu wanamfuata kama vile nzi na nini. Mtume akasema la tudhimu nadhar ila almajdhumin, msiwatazame sana, msiwatolee macho sana mkawajeruhi. Allahu akbar. Mtume Mwenyezi Mungu akijali utu, anaingia ndani ya nafsi ya yule mtu ambaye amepata maradhi kama yale. Anajisikiaje kwa umemtolea macho, hujasema kitu, ha, yule yuko hivi? La. Mtume Mwenyezi Mungu anasema msimtazame sana, mfanye kama jambo dogo tu. La tudhimu nadhar ila almajdhumin, msiwatolee macho mkawatazama kama vile ishmizaz, mkawatazama kama vile ana kitu kikubwa ambacho kimeweza kumwathiri katika siha yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam na utu, haijaonekana kiumbe ambaye alikuwa na utu zaidi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo mpaka watu ambao walikuwa na maradhi mbalimbali, ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akiwatazama akitoa agizo maalum kwamba hawa msiwatazame sana hivi, kwa sababu watakuwa wanaathirika katika nafsi zao. Bali Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam na utu ndiye aliyezungumzia hata mnyama unapokuwa wamchinja usimchinje mbele za wenzake. Allahu akbar. Anaangalia hisia, huyu ni mnyama anajua kifo, anajua kifo, anajua. Kama anajua basi usimchinje mbele ya mwenzake. Hata kama Mwenyezi Mungu wadhalalnaha lahum faminha rakubu minha yakulun, muwe na utaratibu maalum. Mtume Muhammad na utu. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, katika tukio la ajabu, na masahabi wanakwenda katika pita pita zao chini ya miti, masahabi akuta kuna watoto ndege wakawachukua. Ghafla ndege yule alipokuja akapiga piga sauti, akasikia watoto wake wamebebwa. Basi kawa haondoki kwenye vile vichwa vya masahabi, anazunguka hivi huku analia kama vile kutaka msaada, nisaidieni, nipeni watoto wangu. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam sema, nani kamfadhaisha huyu ndege na watoto wake? Nani? Akasema sisi hapa bwana, wameyabeba. Ambia warudisheni kule mlikowachukua. Ilikuwa ni masafa, sio mwachieni hapa, warudisheni kule mlikowachukua. Ikabidi wafunge safari warudi kule walikowachukua wale ndege, waende kawaeke pale ambapo waliwachukua ndege wale. Mtume Muhammad na utu, hakuna kiumbe ambaye alikuwa na utu na kujali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ilikuwa ikitokea mtu kuonyesha dharau kwa mwenzake, Mtume Mwenyezi Mungu husikia vibaya sana. Abu Dharri na Bilal unatokea ugomvi. Bilal akatumia, Abu Dharri akatumia uarabu aliokuwa nao kumtaja Bilali kwa rangi yake na Uafrika wake, na inasemekana alikuwa ni anatokea Ethiopia au anatokea Sudan, katika wakati huo nchi inahesabika zipo pamoja au vipi, Allahu aalam. Lakini sabika ima kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni, akitokea ardhi ya Habasha, Bilalul Habashi, na mtumwa alikuwa akitoka kule anaonekana kama ni mtumwa ambaye hana thamani. Ugomvi ukaenda mpaka ukaingia kwenye shakhsia za watu, kuzungumzia tutasema vyeo vya watu na kuvunjiana heshima. Anasema Bilali, ya Rasulullah, nimetoka kwenye ukufuru, watu wanapeana aibu, wanatukanana kwa sababu ya rangi na kwa sababu ya utumwa mtu aliyokuwa nao. Leo nimeingia kwenye Uislamu na yakuta haya. Amwite Abu Dharr, ya Aba Dharr ayartahu bi ummi, Aba Dharr umemtusi huyu kwa sababu ya rangi yake nyeusi, kwa sababu ya hali fulani. Qala ya Rasulullah, man sabba rajula, mtu atakayemtukana mtu, sabba abahu au ummahu, ulimtukane vizuri mpaka umtukanie tusi kwa baba yake au mama yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharr innaka mruun fika jahiliya, Abu Dharr, wewe ni mtu lakini bado una tabia za kijinga. Ya Aba Dharr innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu lakini bado una tabia za kijinga. Subhanallah. Mtume Muhammad na utu ndiye alituzungumzia kwamba ukiwa una kitu chako cha thamani, umenunua matunda, umenunua vitu gani, basi yafiche ili watoto wa majirani kama hutaki kuwapa wasiyaone. Allahu akbar. Una kitu chako waletea watoto wako, hutaki kuwapa watu wengine, watoto wa majirani. Watoto hawajui, wazazi watajikaza, lakini watapatwa na huruma, watapatwa na kujisikia vibaya wakiona watoto wao wanakufuata au wanakutazama alafu waweze kuwanunulia, au wakawa wanawalilia wazazi wao. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam uingize sadaka yako khufiyatan, uingize kwa kujificha. Ingiza chakula chako kwa kujificha, watoto wasikuone. Lakini hii ni hali ya pili. Hali ya mwanzo Mtume asema hivi, uwajali majirani, bali mpaka akasema wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Qila man ya Rasulullah, qala alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, yule mtu ambaye jirani yake hapati manufaa bali apata madhara makubwa tu na yeye kuwa naye karibu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, jirani yake awe na nafasi ya kumfanyia ikramu na kumjali na kumheshimu na kumtunza haki ya ubinadamu. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utu ndiye ambaye aliyezungumzia katika haki za utu, isifikie mtu una chuki naye, badala kwamba ushampiga amekufa, ukaanza kuja kumkatakata. Naha ani tamthil. Mtume Mwenyezi Mungu amekataza kufanya muthla katika mwili wa mtu, kamkatakata kwa sababu ana watu fulani ameweza kuwaua. Mtume Mwenyezi Mungu akataza sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume Muhammad sallallahu na utu, walidhalika ahbabtu, na ndio maana nikawa ninampenda sana. Ndiye aliyekuja kuondosha hii tofauti ya urangi, utofauti wa ukabila, utofauti wa vyeo, watu wote wakawa wako sawa katika mizani ya kiongozi wa umma huu. Walidhalika ahbabtu, na ndio maana nikawa ninampenda. Utakuta wakati mwingine kuna jambo anapewa mtu ilikuwa anaonekana ni mtu wa kawaida, ndio wale wanyanyua wanyonge, ndiye aliyepewa jukumu kubwa kubwa Bilal la adhana, wakati walikuwepo Makuraish wenye sauti zaidi yake na walikuwepo. Mimi nakataa kabisa kwamba eti Bilal alikuwa na sauti kuwashinda wote, si kweli. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alitaka kumnyanyua, kuondosha nidhamu tabaki ambayo ilikuwa ipo, ambayo ilikuwa imeenea. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia Bilal, wewe utaadhini, na akaadhini msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadaye akaja kuadhini kwenye Al-Kaaba mpaka Makureshi wanashangaa, wanasema ghurabul aswad ala ruusina, kunguru mweusi ametupanda kwenye vichwa. Alikuwa hakutarajia. Mtume Mwenyezi Mungu akamnyanyua Mwafrika mweusi ambaye alikuwa mtumwa, akamweka nafasi ya juu kabisa. Akhil mushahid, ndugu yangu mtazamaji, nazungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na utu.
Ndiye ambaye aliyekuja kuzungumzia haki za utu, na ndiye ambaye alikuja kuwafanya hata waliokuwa ni wanyonge kama vile watumwa, wajakazi, wakawa wafanyiwe ihsani, na wao watambue kwamba mnaoishi mnaishi na binadamu wenzenu. Allah kawajalia wako chini ya mikono yenu. Na yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu ikawa pia katika kujali utu, kila baada ya jambo fulani ilikuwa anazungumzia umuhimu wa kuacha huru, wao wenyewe wajitegemee. Kila tunashangaza watu wasiojua historia wanakuja kuzungumzia kwamba ulikuja Uislamu kuja kuzungumzia nidhamu ya utumwa, ulikuja kukutwa upo, na ilikuwa huwezi kuwaacha wote kwa wakati mmoja. Wanaweza wakaingia wakawa ni majambazi, ilikuwa waachiwe taratibu, huku na hali ya kuweza kuwadhibiti. Lakini wote ingekuja kwambia wote wa kuanzia leo waachwe huru, kuna wengine washazoea kutumwa, hawawezi kujiendesha maisha yao. Mwisho wa yote wengine kuanguka, wengine wakafa njaa, au wengine wakageuka kuwa ni wachafu wa kuweza kuwaua watu. Nazungumzia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na utu. Mtume Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam na utu, alikuwa akijali sana utu bila ya kubagua nani wala nani, zaidi ni kuangalia ni binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Enyi watu, tumekuumbeni nyinyi wake na waume, na tukakujalieni kwamba mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Ayuha nas, Mtume Mwenyezi Mungu akiwa katika Hajjatul Wadaa, enyi watu, ayuha nas, enyi watu, kullukum li Adam, nyote mwatokana na Adam, na Adam ameumbwa kutokana na mchanga. Hakuna ubora wa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, ila ubora unapatikana kila yule ambaye atakayekuwa na muabudu Mwenyezi Mungu na anamhofu Mwenyezi Mungu zaidi katika ucha Mungu. Hakuna ubora. Mtume Mwenyezi Mungu akiondosha nidhamu ya utabaka mwisho mwisho wa uhai wake sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, wakati ni ukuta kipindi chetu kwa tazungumzia lianna nuhibbu, na ndio maana nikampenda kwa sababu ya kujali utu. Mtume Mwenyezi Mungu kujali utu na kuweza kuheshimu watu na kuweza kuwafanya waishi wakiwa na heshima zao bila kuweza kuvunjiwa kwa sababu ya dosari yoyote ambayo aliyokuwa nayo. Dumtum ala khairin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.